Biwi la simanzi ndiyo mandhari yaliyotanda nje ya jumba hili la Kimathi mapema hii leo. Wafanyabiashara hawa hawangeweza kuzuia hisia zao, huku wasiamini macho yao kutokana na hasara kubwa waliyopata baada ya moto kuzuka jana usiku. Moto huo unaosemekana kuanza kwenye orofa ya 6 na kusambaa hadi ya 9 uliteketeza takriban kila kitu, hatua iliyopelekea kusitishwa kwa shughuli kwenye jumba hili, huku wamiliki na wafanyikazi waliokuwa wakiendesha shughuli zao wakiendelea kukadiria hasara.
Now we cannot access the offices because we've been told to wait from outside. I don't know up to what time we are going to wait, but we hope everything is going to be okay.
I'm in a mess. My audios, my videos, even with other students. We don't have anything that you can prove that we were students.
Ni mkasa unaonekana kuwa pigo kwa asilimia kubwa ya watu waliokuwa wakifanya shughuli zao katika jumba hili.
Floor ya kwanza, ya tano, ya sita, ya saba ni ya mawakili na 7 floor ni ya mawakili tupu. Kwa nini ilichomeka? Kwa nini na hakuna hoteli hapo?
It's hurting. We are not say hatuko job na hatujui tutaingia job lini. And again, hata kama tunaingia job, it will take some time because for one we have to heal.
Ni tukio ambalo kwa namna moja au nyingine limeathiri biashara mkabala na jumba hili, mbali na kutatiza shughuli za usafiri kwa muda mapema hii leo katika sehemu ya barabara ya Kimathi na hata barabara ya Kenyatta. Wenyewe husema kwamba yajapo yapokee, na hii ndiyo hali halisi. Hasara ambayo wafanyabiashara waliokuwa wakiendesha shughuli zao kwenye jengo hili hawana budi kuikubali, huku wengi wakijiuliza ni kwa nini hasa moto huu haungeweza kudhibitiwa kwa wakati ufao, ikizingatiwa kwamba kituo cha zimamoto cha baraza la jiji la Nairobi kiko hatua chache tu kutoka jengo hili. Maitamasha, KTN Leo, Nairobi.